Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amewaonya waalimu wakuu watakaowafukuza shule wanafunzi ambao wameanza kurejea shuleni kwa kutokana na kutolipa karo. Aidha, Waziri wa Elimu Profesa Magoha amewataka walimu kujitolea kwa hali na mali wakati huu ambapo wanafunzi wanarejea shuleni, haswa wale wa madarasa ya 4, 8 pamoja na kidato cha 4 kwa ajili ya kujiandaa kwa mitihani yao ya kitaifa ya KCPE na KCSE. Leila Mohamed analikunjua jamvi la NTV jioni kuhusiana na ufunguzi wa shule chini ya mazingira mapya yaliyotolewa na Wizara ya Afya kwa ajili ya kuwakinga wale wote watakaohudhuria shule dhidi ya maambukizi ya COVID-19.
Siku ya kwanza ya wiki na muhula mpya wa masomo shuleni ulianza katika njia tofauti na ilivyozoeleka katika mihula mingine. Wote waliofika shuleni walikuwa wamevalia barakoa, huku walinzi shuleni wakiwapima joto wote waliofika katika malango makuu ya shule kabla ya kuruhusiwa kuingia. Wizara imepokea barakoa milioni 1 kutoka benki ya KCB ambazo imesema itasambaza kwa shule na kuwalenga wanafunzi ambao wazazi wao hawana uwezo wa kugharamia barakoa wala sanitizer.
Kufa moyo.
Katika kila shule, mifereji au mitungi ya maji na sabuni iliwekwa kwa ajili ya kudumisha usafi.
All those parents who can afford 70 shillings to buy two masks which are reusable for 6 months.
Shule za kibinafsi ambazo zimewaomba wazazi kununua maski ambazo zina nembo za shule katika maduka maalum zimesema kwamba hilo silo jambo la kuwaumiza kichwa wazazi na kwamba wanaweza pia kununua zile ambazo zinawafaa wana wao.
I don't think that's a deal breaker or big issue. Parents still go to specific places to buy uniforms. Most schools will have just resorted to going back there to get masks that at least fulfill the basic requirements, so that you don't have masks that are not, you, a school cannot also be accountable for. But again, let us also put in a bit of flexibility.
Masomo yanatarajiwa kuanza rasmi hapo kesho kwa wale ambao waliripoti shuleni leo. Wizara imesisitiza kwamba haitakubaliana na suala la wanafunzi kufukuzwa shule kwa kukosa karo.
If you send a child home because the child did not engage in online classes, that is criminal, and we shall come for you. The fact that it's a private school does not protect you.
Aidha, walimu wameelezwa kuwa kibarua kitakuwa sio rahisi katika muda huu uliowekwa kwa masomo kukamilika.
Nobody shall be able to compensate you. We are going to expect that you go the extra mile. We are going to expect that you work overtime without pay. And that is what's going to happen to everybody.
Muhula huu wa pili unakamilika Disemba 23, huku muhula wa tatu ukianza Januari tarehe 4. Leila Mohamed, NTV.